Okay, mi naitwa Peter Dibaro. Nilikuwa na travel kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Tukiwa na lori ya kazi na mimi kwanza nilikuwa nimelala, nilikuwa kwa kiti ya hii ya nyuma pale, hii kakitanda ya lori nimelala. So I could not, siku understand chenye kilifanyika vizuri, but what I heard was a bang. So nilisikia tu pap, sikuelewa ni gari gani ndio imegongana, ni gari imegonga ingine. I was so confused cause hata lori yetu iliroll, mimi nilijipata chini ya lori, ikakuja ikavutwa na breakdown ndio nikatolewa. So sikuelewa vizuri chenye kili happen, hata sikujua ni gari gani iligonga ingine ama ni gani ilikuwa na makosa cause I was asleep. Sasa mimi niliamshwa tu na hiyo mshtuko ya sauti kubwa, hiyo ndio iliniamsha, na hata kuamka tu hivi dakika kidogo nilijipata chini ya lori.
Kwa majina naitwa Hamisi Nyawasuma. Mimi ni dereva mwenye nilifanya hiyo tukio huko, na nilikuwa nimetoka saidi za Loitoktok, napakianga pale Emali, najua mnajua hapo. So nikawa naenda tu Lukenya, sikuwa naenda mbali, ile Simba Cement ya Lukenya. So mi nikapanda hivyo polepole, sababu kuja kufika pale Salama, mi nikashika tu line yangu nikawa napanda polepole. Unajua ule ni mlima, huwezi panda mbio. Sasa venye nilikuwa napanda, mi nilisikia tu kitu pu. Sasa nikaangalia kwa side mirror, nikapata hakuna kitu. Kurusha tena macho mbele hivi, nikapata ni gari ziligongania huko kwa hiyo kona hiyo ya pili. So ilikuwa ni matatu na hizi ma FZ za gari za mchanga. So waligongana, ile matatu ikaenda side yake na hii ingine, huyu jamaa aka lose control na ikakuja ikanifuata mimi. So ikakuja mimi sasa venye nimeiona hivyo nikajaribu kuiepa, lakini speed yangu ilikuwa chini, ilikuwa speed ya 10, so ilikuwa too late. Yule jamaa akakuja akanigonga pale, sema alikuja tu akanifunika. Alikuwa amebeba hizi vitu za kujengea nyumba, mixer, maana hizi mambao za kukorogea, so.
Nimepigiwa simu usiku saa 6 na ndugu yangu, kama kuna mtu wa Mombasa amempigia simu eti Paul amekufa. Sasa niko na huzuni, sijui tufanye nini. Ndio nimeng'ang'ana kutoka Nairobi, tumefika hapa, tumepata ukweli ndugu yetu Paul amekufa. Lakini sasa hakuna chenye tutaweza fanya, ni tuvumilie tu, sasa ni ya dunia, hakuna chenye tutafanya. Ni mtu amekaa, kuna experience, alianza kuendesha gari kitambo, kuna karibu 20 years of experience. Si mtu utaweza sema ni labda alikuwa rana ama nini. Hata ukiangalia hiyo gari ni kama alitafutwa tu pande yake, iligonga pande yake. Ni accident yenye ilikuwa normal. Ndugu yangu tunaongeanga daily. Kama jana alinipigia akiniambia anakuja Nairobi tuonane. Lakini sasa wakati nimepigiwa simu hayuko, kupiga simu yake haiko. Nikajua sasa hapa nikajichasia. Hii Mombasa Road tuseme kutoka Nairobi past Sultan Hamud, sisi tuna we beg serikali tujengee ikue two way, ikuwe tu barabara ikuwe two way. Hii barabara ni ndogo, ikiwa kama ni two way sasa hapa hawangepatana, iendelee kama vile imetoka kutoka Machakos huko junction ikuje ikiwe two way kwenda at least ifike hata Salama.